Yes, ladies and gentlemen, mimi naitwa Mr. Mamen na hii ni Bongo 24. Niko na my brother, moja kati ya wachekeshaji ambao kwa sasa mzee wangu huwezi cheka bila kupita katika mitandao yake. Ebana, ni aje?
Oh, kama mwanangu.
Nyama.
Ya unyama sana.
Ah, poa kitaa nini?
Eh, mwanangu, si unajua sasa hivi tunajificha sana. Kwa hiyo nyumbani tunapoa kama hivi, mtaani safi.
Sikuonagi weekend maeneo mzee wangu.
Ah, mi si mtu wa kutoka toka sana, ndio maana muda mwingi nakuwa nimepoa tu maskani ni fresh. Yeah.
Tukizungumzia sanaa yenu kwa sasa hivi, wachekeshaji mmekuja kitofauti, yani tofauti na wasanii ambao zamani wanatumia kuchekesha. Sekunde 10 tunamchekesha mtu mzee wangu, mnawezaje?
Na ndio maana ya mabadiliko ya wachekeshaji wa zamani na wa sasa hivi. Umeona, nadhani hiyo ni moja ya utofauti. Sasa zamani watu kwa kuchekesha natumia muda mrefu. Lakini sasa hivi sisi tunapita sekunde 15 20 tumemaliza, mtu unamwacha umemuua, tunaondoka mjini. Yeah.
Kuna siku moja kuna aliyepiga story na mwanangu akasema ukiangalia the way ambavyo anachekesha kina Shafii, ukiangalia na kina Mwanya, wana combination fulani hivi ambayo yanaweza kusema kama watufokea, lakini ndo tunacheka vile vile. Nini ambacho mnatulia mnasema hapa tukidraft mchekeshaji huyu ambaye tunamchekesha lazima twende katika upepo wetu?
Mimi naona mabadiliko ni kwamba zamani ilikuwa kumchekesha mtu eti hadi ujiweke, si ujiwekeje. Lakini mimi naona nimekuja na comedy tofauti. Naona hata na Mwanya na comedy ya tofauti sana sababu mimi na punch kwa hasira. Lakini the way ninavyokuwa na hasira ndo mtu anacheka. Sasa huyu jamaa mpaka anachana daftari, yani unawatengenezea watu ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona hasira yangu ndo watu wanafanya wanacheka. Ndio maana huwa nikipoa utasikia ah, mwanangu umepoa sana, hatujakuzoea hivi. Kwa hiyo mimi nashona kwenye ukali. Eh, mwanangu.
Engo ipi ambayo uliwagusia mashabiki zako akasema wewe hapa si ndo tunapataka hapa?
Nahisi hii engo ya Mr. Maswala ndio engo ambayo nahisi Watanzania wengi wanampenda Mr. Maswala. Yeah, Maswala.
Eh, Mr. Noma wewe.
Huyo naoma majini huyo. Eh, mwanangu.
Yeah, katika waigizaji wa Bongo Movies sasa hivi, siku moja nilipiga story na Nivas wa Mario akaniambia bwana, Bongo Movies ndio ina watoto wakali kuliko wasanii wengine wote, so waimbaji, so sehemu nyingine. Mwana mimi naamini nao naliamini hilo.
Eh, hiyo mbona sana tu, sana. Kwenda uniambia kuna mchekeshaji kwamba atafikia Bongo Movie wa kike. Wachekeshaji wa kike wapo, lakini Bongo Movie imebeba wadada wazuri sana. Ukiangalia wengi, wengi hawa kina Wema, kina wote tunaona ni noma hawa. Eh, wakina Anto, kina nani wote ni mashine za kazi. Kwa hiyo niseme mimi nakubaliana na hilo swala mzee.
Sasa wewe sasa hivi yupi ambaye unatoka unasema huyu hapa huyu, Mungu nijalie bwana, nikifika nikutane naye bwana?
Mbona kama unanibananisha mwanangu? Ah, nasema siwezi kuzungumzia.
Yaani mimi nataka chaguo lako ambalo simaanishi kwamba nakupeleka, of course haya ni mahusiano, hapana. Mimi nakupeleka kule ambapo nasema da, yani ukiangalia huyu hapa of course ni moja kati ya wasanii Bongo Movie ambao mimi na appreciate.
Ah, sasa wako wengi alafu umri wao na wangu ni vitu viwili tofauti. Yaani wameniacha sana. Hata kama basi nikisema niwe Mario, hapana bwana, ah. Bwana utakuwa umeniacha bwana. Ah, yule ni mtu na mjukuu wake. Mimi siwezi kuwa eti kwa mfano eti mimi na Irene Uwoya, itakuwa uongo. Mimi yule ni bibi. Sijui kama unanipata. Eh, kwa hiyo itakuwa ni mtu anatembea na mjukuu wake. Sasa mimi siwezi kuwa, si unajua mjukuu unatembea na bibi kweli? Hapana. Mimi naona kwa wale wameshaniacha. At least waimbaji kina Sonia kina nani, ah, usafi naweza nikaishi safi safi.
Au limeisha.
Na hilo limeisha mwanangu.
Yeah, tukipa mabadiliko sasa hivi ya uchekeshaji wenu kutoa kupeleka sana katika social medias, na engo zipi ambazo mnahitaji zaidi kuweza kufikia kama wachekeshaji?
Ah, sisi lengo letu ni kufanya kwanza Afrika yetu ifurahi zaidi. Kwa hata kama tunawaza kwenda engo za mbele, engo kubwa, na hisi tunataka tuhakikishe kwamba tumeteka soko la hapa ili soko la hapa litupeleke kimbele zaidi. Tunaona kina Mr Beneficial wamepunch, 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 imefika day, wameondoka wameenda mbele. Yeah, hiyo ni hatua nzuri ya kwamba bwana tunahitajika kwanza tufanye vizuri hapa kwetu, alafu then baadaye tukishafanya vizuri nyumbani tumepacha pako vizuri, tunaondoka tunaenda mbele. Ili tukirudi hapa tunakuwa hatujakosea. Umeona? Yeah, inatakiwa unapotoka pia watu wakujue.
Sema wewe nywele ni moja kati ya style za wachekeshaji.
Eh, mwanangu, yani huu mwanangu nikipita na nimevaa barakoa utasikia Mr. Maswala yule. Kwa hiyo nyama unakuwa.
Nywele ni icon.
Oh, hii nauma hii nywele. Siwezi kunyoa mzee.
Bwana bwana.
Siwezi.
Tita unakuja sasa hivi kitita chapa bwana mwenetu tubadilishe style sasa hivi. Tuchekeshe tukawa tunapara.
Ya basi itakuwa hela ndefu sababu kama ni pesa mimi mwenyewe sinapata. Kwa hiyo nalizika na pesa naopata. Kwa hiyo siwezi kunyoa kwa sababu eti ya pesa kitu fulani. Labda itegemeane. Anipe donge nono ambayo kwanza mtu anakuja ananilipa kwa ajili nibadilishe muonekano. Sasa ule muonekano utakaokuja nao ndo nitatisha zaidi ya huu. Sababu atanifanya sasa ni punch zaidi ili watu waelewe ule muonekano nilotoa, huu muonekano nilokuja nao mpya labda ni kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo itakuwa noma tu.
Ingekuwa uchekeshaji una labels kama vile mziki, unafikiri upo katika lebo gani kati ya zifuatazo? Bad Nation, Kings Music, Konde Gang, WCB Wasafi.
Siwezi kuchagua.
Lakini light kama ikija ikatokea kwamba comedy pia ina lebo, kwanza itatusaidia sana. Sababu mpaka hapa tunafika ni nguvu zetu. Umeona? Lakini sio wanamuziki anachukuliwa akiwa ajui kabisa, anatengenezwa japo ana kipaji lakini anakuzwa hadi anakuwa mkubwa. Lakini sisi Amnet Comedy anachukuliwa hapa anawekwa kwenye lebo na hapana, sisi tunajipambania wenyewe, Mungu anatubless mpaka tunafika hapo. Kwa hiyo ingetusaidia sana, lakini kwenye hizo lebo zote mimi niseme kwamba siwezi kubagua, zote ni lebo ambazo zinafanya vizuri na zikimshika mtu anaweza akamove. Japo kuna zile zinaonekana hii faster. Hii utasogea lakini utakuwa taratibu. Lakini Wasafi sio yaani siwezi kuwa mnafiki. Wasafi ni dakika chache tunakuwa umeondoka. Japo zingine unaondoka lakini sio kama ile mwanangu, sio wanafiki. Yeah.
Malizana mashabiki zako kupitia Bongo 24.
Kwanza nawapenda sana lakini nataka nimalize ni kwamba kuna issue moja aliniambia kuhusu wadada wenye makomwe. Wadada wenye makomwe naomba mnisamee, huwa nazungumza nilikuwa nimeelewa kipindi hicho. Kwa hiyo mimi napenda pia wadada wenye makomwe. Kwa hiyo naomba mnisamee tu hivyo. Kwa kiufupi tu wadada wenye makomwe wanisamee, ila nawapenda sana, tuzidi kusapotiana. Mimi ni kijana wao ambaye na Mungu amenisaidia. Watu sasa hivi mnanipenda kutokana na kazi zangu ninazozifanya, so mzidi kuzipokea, mzidi kunipenda, mambo yawe mengi. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Ya, shukrani mwanangu. Hapo si fresh.
Imeisha.
Ah, baadaye.